Mwana Has_Billion, rekodi imeandikwa kwa mara nyingine, na of course najua ni furaha ambayo imetamaraki kwenye mioyo ya wawili, namzungumzia Ibra pamoja na Harmonize ambao wamefanikiwa kuweza kukaa kwenye trending nafasi ya kwanza kwenye pande zote mbili. Nafasi ya kwanza ikiwa ni kwa upande wa trending tab generally kwa nchini Tanzania, na nafasi ya pili ikiwa ni trending tab for the music generally pia kwa upande huo kwa nchini Tanzania. Huwaga kuna trending mbili tu. Trending ya kwanza ni trending ile ambayo inajumuisha watu wote. Utakuta HBTV imekaa pale, utakuta pia Harmonize pamoja na Ibra wamekaa pale, na media zingine, iwe ni comedy, iwe ni mpira, iwe ni vitu vyovyote vile ambavyo vimekuwa uploaded mitandaoni, basi kuna trending tab ile ambayo inajumuisha zote. Lakini pia kwa upande wa mtandao wa YouTube wameweka namna ambavyo mwanamuziki wanaweza kaenjoy trending zao pekee. Yaani hata kama haonekani kwenye trending tab ile kubwa, unaweza ukamkuta kwenye trending tab ya mziki pekee, na hiyo ni trending tab nyingine tena ya aina yake ambayo wasanii wamekuwa wakijidai pale, ambapo ukiingia kwenye trending tab general huwakuti, lakini pale wanapatikana. Ukiingia kwenye trending zote mbili, tukianza na trending for the music, unaambiwa Harmonize for the meantime amefanikiwa kumchomoa Zuchu na amefanikiwa pia kumchomoa DiamondPlatnumz ambaye ndio mmiliki wa wimbo, na amekaa nafasi ya kwanza kwenye trending tab, wakati DiamondPlatnumz akiwa amekaa kwenye nafasi ile kwa zaidi ya wiki mbili na wimbo wa Mtasubiri. Lakini pia mwanzoni, kama mnakumbuka, kabla ya Mtasubiri kushika nafasi ya kwanza for the music on trending, alikuwa pia ameshakaa pale kwenye trending tab za Kitanzania ukiachana zile za nje, wakati bado yeye ndiye ambaye alikuwa amekaa pale kwa kutumia EP yake ya 4, na wakati wimbo wa Ninyamaze Bora Nikae Kimya fulani hivi ikiwa imekaa nafasi ya kwanza. Nimehitaji tofauti, lakini I guess ujumbe ulikuwa uko hivyo. Najua pia mwana Has_Billion kwa crew nzima ya Konde Gang leo ni furaha kubwa sana kwa upande wa Konde Gang kuweza kuishikilia nafasi ya kwanza, lakini pia kulikuwa na maneno mengi mno, watu wakizungumzia swala la huo wimbo kuweza kufanya nafasi ya kwanza iwe ya kwake, wengine wakisema kwamba nafasi ile haistahili kwa sababu ya aina ya views na namna ambavyo watu walisema views walikuwa wamegusiwa, yaani walikuwa ni wa marobot. Lakini all in all ni kwamba wimbo umefanikiwa kuingia kwenye trending tab na kuishika nafasi ya kwanza Tanzania, na tunavyoongea Harmonize ndiye ambaye anatamba kwenye trending tab ya Tanzania akiwa ameishikilia rekodi hiyo ya kuwa number 1.
DiamondPlatnumz.
Aje hapa kuja kumkaribisha bestman wake ambaye yeye bestman huyu ndiyo atakayeenda naye sasa kwenda kulikamilisha hili. Ila hujatuambia bwana, shughuli itafanyika wapi?
Uwanja wa Taifa.
Watu waendelee kutufuatilia na uzuri sasa hivi watatufuata kwa kasi, habari watazipata kwa urahisi zaidi kwa sababu watakuwa wamehamia Airtel.
Naam. Karibu.
Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu swaiba wangu, shenga wangu, bestman wangu ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba, Airtel. Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa Mshenga, kwa bestman.
Bestman.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa Bestman.
Tumtaje, utamuona hapa hapa.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Bestman, makofi mengi kwake. Bestman ni huyu hapa. Bonge la baba tolo kabisa. Lidubwana.
Jitu la miraba minne.
Dubwana moja kubwa kabisa. Jitu la miraba minne.
Naam.
Wozo Bestman.
Makofi kwa Bestman.
Makofi mengi sana kwa Bestman. Karibu sana kwa Bestman.
Ndio. Jambo ni zito hili. Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shoes imepata mjambaji na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja kujitambulisha.
Shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Sema wasiwasi. Niko hapa. Kama nilivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man. Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa, super 4G.
Super. Super 4G. Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela. Hatari mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa Mshenga best man huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwa hebu nikuhaje bwana.
Na bwana. Haya. Tumehamia.
Na kushawishi uhamie. Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi. Mimi kitambo nishachukua mzigo nikaweka gambani nikashusha kwenye paja na dribble.
Na kwenye kuoa manake wanasema ukioa umeoa. Maana yake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.